Cecilia Kanyuka au Mrs. Alex Christopher Kayuni, mwenyekiti wa Dream Team Women Field Force, ambayo Willdina hii, huyu mama ni founder wetu, ndio alituunganisha pale tukawa kikundi kimoja ambacho ndio kinaitwa hicho jina la Dream Team. Kikundi ambacho tunaweza tukapata mkopo ambao unaweza tukajiendesha. Utakuta mtu anabuni biashara yake afu hawezi, hana sehemu ya kwenda kuombea mkopo. Lakini tangu ilivyokuja Willdina tuna uwezo wa kwenda sehemu na tukaomba mkopo na tukapata, kwa sababu mpaka tumeweza kutengeneza katiba, kwa hiyo tunakubalika kwenda sehemu yoyote. Na katiba yetu imesajiliwa na manispaa ya Morogoro.
Hali ya uchumi kwa sasa kwa wanawake wa askari ikoje?
Iko vizuri kwa sababu tumeweza kuanzisha miradi mbalimbali. Tuna sakosi ya kukopesha, tuna biashara, tunafuga kuku na tunauza, tunachinja tena nyama ya ng'ombe tunauza. Kwa hali ya uchumi kwa sasa hivi iko tofauti na ilivyokuwa mwanzo kabla ya Willdina.
Kwa hiyo ni kweli Willdina italeta mapinduzi.
Kwa majina naitwa Justina Wilson Mtafunga, ni mkurugenzi wa taasisi ya Willdina Foundation ambayo ipo mkoani Morogoro. Taasisi yetu inajihusisha na kuwasaidia kina mama walioko nyumbani, kuwakutanisha na fursa zinazopatikana katika jamii yetu. Yaani tunamfanya mwanamke aweze kuiona changamoto kama fursa. Pale nyumbani kwake alipo kuna kitu gani kinamtatiza, akigeuze kuwa fursa. Lakini zaidi tumejikita sana kwenye kusaidia wamama ambao wako kwenye kambi za polisi. Wamama wale ambao hawana biashara, hawawazi kama kuna kitu nje kikubwa wanaweza kukifanya kwa ajili ya uchumi wa taifa. Kwa hiyo taasisi yetu iko pale kwa ajili ya kuwasaidia na kuwakutanisha na fursa ambazo ziko mtaani. Na zaidi naweza nikasema kwamba kwa fursa tuliyopata kwa mkuu wa mkoa wetu leo kwenda kuturuhusu twende mawilayani na kutupa ushirikiano, tunasema kwa sababu ametukutanisha na wakuu wa wilaya kila wilaya, tuweze kufanya ushirikiano wetu, kukutana na wamama wote wa wilayani na wa kambini. Kikubwa kabisa ni kuweza kufanya uchumi wakati uendelee kusonga mbele. Tulianza na kina mama 50 na mama 50 hao mpaka sasa hivi wameweza kusimama na biashara zao, wengine wanafuga kuku, wengine wanauza maji na wengine wanatengeneza sabuni. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kutoa ajira kwa kina mama 50, sio jambo dogo ndani ya mwaka mmoja. Walizoea kushinda nyumbani, lakini sasa hivi wanatoka kujitafutia riziki.
Wito wako ni nini sasa kwa wamama ambao bado mpaka sasa hivi wako majumbani na wala hawafikirii kufanya chochote?
Wito wangu ni kwamba tuamke, wamama tuamke. Ni wakati wa kuleta mavumbi na kusonga mbele. Tuache kusubiri akina baba watuletee. Tuamke kwa faida ya familia zetu, tuamke kwa sababu ya taifa letu, tuamke kwa ajili ya kushika uchumi wa nchi usonge mbele zaidi.
Mwenyekiti wa Willdina, ulitoka nje, tumekupongeza kwa kuwa mama wako na namna hii, lakini kuonyesha kwa kweli uongozi dhabiti wa kuwasaidia wakina mama wengine, hasa wale walioko huko kambini. Wale eneo la jeshi hilo sasa linakuwa ni eneo maalum. Sasa kumbe huko maalum hali si nzuri vile vile, lazima wafanye washughulike. Sasa wewe umeonyesha na viongozi wenzako, mmeanza kutoka kwenda kule kwa wakina mama, na wakati mwingine mpate nafasi ya kuzungumza na wakina baba kwamba ni vizuri mama atoke ashughulike, aje na yeye na chochote. Baadaye baba akipata chochote inaweza kuwasaidia familia kwa ujumla. Lakini ile concept iliyokuwa nayo kwamba hapana, ni akina mama wakae nyumbani na tumezaa na watoto wanahitaji huduma, familia kwa ujumla, na ukizingatia na familia zetu hivi extended family, mwenzetu tu ni askari wa jeshi hili la polisi, familia yote kijijini tunamtegemea yeye. Sasa hataweza kwa mshahara ule wa kwake peke yake, lazima mwenzake amsaidie.